Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella ameiagiza bodi ya mpango mahususi wa kisheria wa kupunguza msongamano wa wahalifu magerezani katika mkoa huo kuhakikisha wanatenda haki wakati wa kuwapa wafungwa unafuu wa vifungo vyao. Mongella ameyasema hayo wakati alipokuwa akizindua bodi mpya ya mpango mahususi wa kisheria wa kupunguza msongamano wa wahalifu magerezani mkoa wa Arusha (PAROLE), ambapo amewaasa kufuata vigezo wakati wa kutoa misamaha kwa wafungwa.
Wapate hiyo zawadio la haki ya kupata nafuu ya parole. Na wananchi hapa nitoe rai, mtu anapopata msamaha kupitia parole au kupitia msamaha wa rais au kupitia nini, si kwamba ametangazwa kwamba hakutenda kosa, kwa sababu wakati mwingine watu wakitoka kwenye msamaha rais, wakitoka kwenye msamaha wa parole, kuna tafsiri inatokea kwamba huyu kosa lake limefutwa. Hapana, ni mwenendo umefuatwa na sheria zilizopo. Inaonekana kwa sasa at least ameonyesha dalili za kuaminiwa kwamba anaweza kurudi kwenye jamii akawa mwanajamii wa kawaida. Na ndio maana sheria haijaacha wazi kwamba mtu akitoka tu kwenye parole kwamba basi yuko huru. Hapana.
Ni muhimu sana kuwa na utafiti, na mimi ningependa bodi hii kama tungepata resources tufanye kazi na researchers mbalimbali wanaotaka kufanya utafiti, wale parolees, wale wanaonufaika na hii misamaha, kuweza kumonitor, kwenda kuwatumia kama vyombo, test tubes za utafiti. Hiyo ni muhimu sana.
Wahalifu wote ambao tuliwaachia, sio kwa maana kuwaachia kifungo, hapana, kwa maana kwamba kuwaruhusu wao watumikie kifungo wakiwa nje. Wote wameendelea na shughuli zao za kujiongezea kipato na kujumuika na taifa, na hakuna hata mfungwa mmoja aliyekiuka taratibu za parole akarudishwa gerezani kuendelea na kifungo. Sisi tutazingatia sana taratibu na sheria ambazo zipo ambazo zina gavana utaratibu wa kuachilia wafungwa, sio kwa maana kuachilia, bali ni kuwatoa nje ya gereza wahudumie kifungo chao wakiwa nje ya gereza kwa kuzingatia sheria na kuangalia kwamba kweli wana sifa.